Hawa wakulima, Mheshimiwa Waziri, walioko mbele yako wana uwezo wa kuzalisha tumbaku nyingi sana, lakini changamoto ni masoko. Na niwaombe tu wanunuzi, kwa juhudi zilizofanywa na wakulima kuandaa zao hili la msimu huu pamoja na changamoto zake, watendeni haki, wanunulieni vizuri. Changamoto hazikosekani, ziko kwenye tumbaku. Tuna changamoto yaliyojitokeza ya ukame, lakini mahara mkulima alipofanya kazi vizuri, L1O inaonekana, L1L inaonekana, L2L inaonekana, C1 inaonekana. Wapeni madaraja yao halali bila kumumunya maneno. Msitafute vidosari vile vidogo vidogo kuwashusha bei wakulima, watakata tamaa. Wote tunategemeana. Mkulima yupo anamtegemea mnunuzi, mnunuzi yupo anamtegemea mkulima. Kwa hiyo wote tunategemeana. Tumezunguka maeneo yote ya vyama vikuu, tumeomba wakulima waweze kuwa wanachangia fedha ambazo zitabaki kwenye akaunti ya vyama vya msingi, vitabaki kwenye akaunti yao, na tutawapa, watakuwa wanapata risiti kwa ajili ya kuanzisha mifuko kwenye vyama vyao, ili tuepukane na ile mikopo ambayo inakuwa na riba kubwa, angalau tuwe na mitaji yetu ambao tutakuwa tunanunua pembejeo kwa fedha taslimu. Na tumejipa malengo, Mheshimiwa Waziri, baada ya miaka 4 tuhakikishe asilimia 50 au 60 tuwe tunanunua pembejeo zetu bila kusubiri mikopo na riba za benki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda mrefu wakulima wa tumbaku tumekuwa na mkakati wa kuanzisha kiwanda cha kusindika. Hili, Mheshimiwa Waziri, limekuwa limesemwa kwa muda mrefu sana swala la kiwanda, lakini kwa uchapakazi wako Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana swala la kiwanda mlipe msukumo wa haraka sana. Na kiwanda hiki tumepanga kijengwe katika halmashauri ya Urambo maeneo haya. Na sisi Mheshimiwa Waziri tunaomba vyama vikuu vya ushirika viko 11, tuna vyama vya msingi vingi, tuna wakulima wa kutosha, tuna halmashauri zetu, tuna bodi ya tumbaku, tuna serikali kuu. Kwa kila mmoja kama tutaamua kuguswa kwenye swala la kiwanda tukachangia japo kidogo kidogo, tuna uwezo wa kujenga kiwanda hiki kwa msimu mmoja na kwa mwaka mmoja, na tumbaku nyingi zitasindikwa kwenye kiwanda chetu cha ndani, na kazi ya bodi ya tumbaku ni kutafutia masoko nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika uzalishaji wa zao la tumbaku kumekuwepo na changamoto mbalimbali. Swala la kutozingatia kalenda ya zao la tumbaku husababisha ucheleweshaji na ugazaji wa pembejeo, lakini pia kuna kupungua mahitaji, na imani haya hata wenzetu wa makampuni wameyaeleza. Swala la mahitaji ni changamoto, soko linayumba. Kwa hiyo hili kama serikali naomba mtusaidie sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, makampuni ya ununuzi wa tumbaku yamekuwa yakipunguza haya mahitaji kulingana na changamoto. Imesemwa sana swala la VAT ambayo imekuwa changamoto sana kwa wanunuzi. Na wiki jana tulikuwa kwenye halmashauri ya tumbaku, tulikuwa na mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, limejitokeza sana, lakini tunaomba hili ulibebe kama serikali, na tunaomba kwa sababu msimu wetu unaendana na kalenda na tumepanga kadri siku zinavyoenda, kama litachelewa kupata maamuzi hili, inawezekana pia na msimu huu kujitokeza swala la uchelewaji wa pembejeo. Lakini upande wa wanunuzi wamejipanga kutoa volume haraka ili tuweze kuagiza pembejeo. Tatizo ni swala la VAT. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna pamoja na changamoto hizo, tuna bei ya wastani, tulikuwa na bei ya wastani ya dola 2.4, lakini mpaka sasa kwa masoko ambayo yanafungua leo wastani wa bei ni dola 1 na senti 72, na sura iliyopo kwa wanunuzi haionyeshi kupanda kwa bei msimu ujao. Changamoto hii inatokana na kutokuwepo kwa wanunuzi wa kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri pamoja na mwenyekiti wa bodi ya tumbaku ndugu yangu Mheshimiwa Wakasuvi amesemea sana swala la wanunuzi. Mheshimiwa mbunge pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge Mheshimiwa, tunaomba pia hili swala mlichukue, swala la wanunuzi, kama tunaweza tukapata pia ushindani tukafanya masoko yetu, wakati mwingine tuingie kwenye masoko huria, soko la mnada inaweza likasaidia kidogo kubadilisha na kupandisha bei. Na niwaombe tu wakulima, tutakapokuwa tunaingia kwenye ushindani, tusiiombe tu serikali tuletee wanunuzi, lakini tujipange kuzalisha tumbaku nzuri na bora ambayo itatuvusha hapa. Unapozalisha tumbaku nzuri, unapunguza gharama za uendeshaji, utapata faida, utapata madaraja ya juu sana. Kwa hiyo na sisi wakulima tuko serious kwenye zao letu, kwa sababu ni zao la kibiashara.